Toka dabi ya Kariakoo ilivyomalizika visiwani Zanzibar tujafanikiwa kuonana. Tunataka kusikia kutoka kwako, uliutazama mchezo kama shabiki wa Simba, pamoja na kwamba tulisikia maoni ya watu wengine ama mashabiki wengine. Tunataka kusikia na wewe kama shabiki, kama mdau wa michezo, uliutazamaje mchezo, nini ambacho ulikiona kwa upande wako? Tuanzie hapo.
Da, mchezo niliuona, yaani kwamba mchezo ulikuwa na uchafu mwingi sana. Yaani mchezo ulikuwa una uchafu, umeharibiwa. Yaani kwamba ile mechi ilikuwa imeharibiwa vibaya mno. Japokuwa mimi niliwaambia viongozi wangu kwamba niwapa taarifa tu, angalizo kwamba pamoja na yote tuangalie marefa. Kwa sababu siku ile tuliweza kuwadhibiti kila kitu. Wale njia zao zote, njia za panya, njia wanazopitaga zote tuliziba. Ndio maana baadaye wanakuja kusema oh, mara mliloga, mara kufanya, sababu sisi tuliziba kila njia yao ilizibwa siku ile. Lakini wale marefa wakaja kutuumiza. Kwa sababu kwa habari nilizonazo ni kwamba Yanga hawaruhusiwi kufungwa na Simba. Yaani Yanga hatafungwa na Simba, hata tukiwafunga, hata tuwafunge goli 5 zote zitakataliwa. Na tukiona tunataraji kuwafunga zaidi, watapigwa wachezaji wote watakula hata kadi nyekundu. Kwa sababu kusema sisi sasa hivi tuna kikosi bora sana ambacho kinaweza kikacheza hata na Madrid, kinaweza kikacheza hata na Arsenal, hata kinaweza na Manchester. Kikosi chetu kile sio mchezo. Kikosi chetu ni hatari sana, lakini ndio hivyo kwamba akiruhusiwi kufungwa, yaani akiruhusiwi kuifunga Yanga. Yaani sisi kikosi chetu hakiruhusiwi kuifunga Yanga. Lakini sisi tumeumia sana na limetukera sana hili jambo. Na hili jambo limetukera sana. This time marefa akitufanyia tena ujinga waliotufanyia, tutadili nao kwa namna yoyote.
Tuliona baada ya kushuka bandarini pale mlikuwa mnashangilia.
Tulikuwa tunawapa moyo, walikuwa ni watu walikuwa wanawapa wachezaji wetu moyo kwa sababu walipambana. Kwa sababu mechi ile tulishinda, ila tukanyimwa ushindi. Ila tulishinda tukanyimwa ushindi. Kwa maana lazima mashabiki wawape wachezaji, wawapongeze wachezaji kwa walichokifanya. Kwa sababu tulipambana, wachezaji wetu walipambana sana. Tulishinda mechi. Mechi tulishinda, lakini tulidhulumiwa. Yaani tulishinda lakini tulinyongwa. Na ile kitu ile goli lingefungwa upande wa Yanga, lile lingeitwa kati. Ila kwa sababu ile lilifungwa kwetu, halijaitwa kati. Goli tulilofungwa kwenye ngao hisani lilikuwa kama lile lile, tena lile la kwetu bora kuliko lile. Lakini lilikubalika kwa kati. Lakini la kwetu linaambiwa offside. Sasa tutaenda hivi mpaka lini? Tutaenda hivi mpaka lini? Kama hatutaki sisi tucheze nao, waache. Wao ni hivyo wao wanapenda kutufunga tu, hataki kufungwa. Mpira hauko hivyo. Unajua tatizo Yanga inaongozwa na ina watu ambao sio watu wa mpira. Unajua watu wa Yanga wote sio watu wa mpira. Watu wa Yanga wote wote. Yanga ile sio timu ya mpira ile. Yaani naona TFF ingeifuta tu ikawa timu ya vitu vingine, labda ikawa timu ya kusutana, timu ya kwenda kusutana, kualikana kwenye mashughuli, kwenda kufanya send off sijui na nini. Ingekuwa kwa Yanga ingebidi wewe Yanga ya hivyo. Ile isingekuwa hii, itakiwa haipaswi kuwa timu ya michezo Yanga. Yaani Yanga haipaswi kuwa timu ya michezo. Kwa sababu timu ya michezo ukubali kufungwa, ukubali kushinda na kushindwa. Sio wewe unataka kushinda tu. This time wakitufanyia vile, hatutakubali. Hatutakubali kusema kweli. Yaani mashabiki hatutakubali. Na sasa hivi kila mechi tutakayocheza, sasa hivi tutaenda nao jino kwa jino. Yaani jino kwa jino, yani man to man. Hatuwezi kuachia tena ule ujinga. Tuko tunakaa hivi tunawaacha, sisi tunategemea tutacheza uwanjani. Wao wanatufanyia mambo meusi nje ya uwanja, mambo meusi nje ya uwanja. Sasa hivi tutadili. Tutadili, tutapambana nao na hatuwezi wale. Yaani wenga hatuwezi jamani, wametufunga mara 6 lakini hatuwezi.
Wenyewe ukiwasikiza Yanga wanakwambia ule mchezo mlikamia, sio kama ulikuwa ni uwezo wa Simba.
Hivi unajua maana ya kukamia? Kukamia ni wale wachezaji wanakutana wanatumia nguvu kubwa, vitu vinafanywa vitu vya wao sio. Tulikamia vipi wakati watu wamepiga pasi, mpira wamepiga kama PlayStation. Ule mpira baba, mara ya mwisho mimi niliwahi kuona ile ilikuwa finali 2010, finali ya 2010, 2009, 2010, 2009, 2010 ya Manchester United na Barcelona ya UEFA. Ndio mpira nimeona mpira kama ule. Yaani zinapigwa pasi mpaka unasema yeye, hii timu kwa nini inacheza Tanzania?
Simba kwa sasa imeimarika sehemu gani?
Simba imeimarika kila idara. Sasa hivi aje yoyote. Yaani sisi tu kwa sababu tulichelewa kuamka, lakini ingekuwa tumeamka tangu kipindi kile, tungekuwa tulisajili wachezaji kama kipindi kile. Sasa hivi tuko mbali sana. Ndio maana watu wengine wakisema hivi, wakisema kile, wanasema kile. Mimi ndio maana nilikuwa nalalamika tangu mwanzoni kwamba kuna sehemu sisi tuende tukapambane. Kuna watu unakumbuka kuna influencers walikuwa watu wanaenda wanasema mara tunataka tufanye albadiri, mara tunataka tufanye nini. Nikawaambia yote ile ni kuhangaika. Niliongea na hii media siku ile. Nikawaambia yote ni kuhangaika. Tunatakiwa tuende tukapambane, tuangalie Simba yetu inafeli wapi. Na hisi yale mawazo yangu viongozi waliyachukua. Kwende tuangalie tunafeli wapi.
Sio kwa sababu sio albadili, sio mambo gani hayo. Twende tukaangalie timu inafeli wapi. Tuangalie wapi tunafeli. Timu inafeli wapi? Sasa tuna wachezaji wazuri sana ambao wale wachezaji ni wazuri sana, wanaweza wakaanza kwenye timu yoyote Afrika.
Upande wa timu imeimarika kwa maana ya kiwanjani. Tuje upande wetu mashabiki ambao ndio wengi kuliko wachezaji, kuliko uongozi, ama mashabiki ndio wahusika wa timu kwa ujumla, kwa sababu timu bila mashabiki sio timu. Mashabiki wa Simba kiuhalisia ni kwamba mmegawanyika kwa sasa, hilo unalifahamu?
Nikwambie kugawanyika huku kweli inatia huzuni kidogo, kwa sababu mimi unajua mimi sijui kuongea uongo, ndio kinachoniponzaga. Wamegawanyika kwa sababu kuna watu wanaishabikia Simba kwa maslahi yao binafsi. Lakini ukitaka kuwa mshabiki mzuri wa kuenjoy football, usishabikie timu kwa maslahi yako binafsi. Leo unipe hela mimi nikamsifie boss fulani, unipe hela ni wewe. Fuata protocol za mpira zinavyotaka. Kiongozi unaona anakosea, mwambieni anakosea, sio kwenda kumchafua. Kuna watu leo wana kesi huko, nahisi uliona.
Dr. Mohamed Hamisi GB 64 pamoja na mchungaji wa Simba.
Ya, wana kesi kwa sababu walienda vibaya, kama wanaenda kuwachafua matajiri. Wakati wewe unatakiwa umseme, wewe utakuwa umseme mtu kutokana na vile anavyokuwa haendi vizuri, unasema ukweli. Ukisema ukweli hamna mtu anayekushtaki.
Waliongea kibaya kipi kwenye ile press yao kama unakumbuka? Kwa sababu miongoni mwa mambo yanayotajwa walizungumza wao juzi, wameshtakiwa na Mohamed Dewji kwa sababu wamechafua brand ya kampuni. Na miongoni mwa nukuu ambazo alinukuliwa, mfano kama kipindi GB 64, ni pale ambapo alizungumzia kwamba zile Mo Energy zimewekwa kwamba usinywe zaidi ya 2 kwa siku, lakini wao walikuwa mapenzi walikuwa na kunywa zaidi ya hizo, lakini leo hii timu ina vitu kama hivyo. Kwa hiyo wakaonekana wamekwenda tofauti, mwisho wa siku wamefunguliwa kesi. Wewe ukiacha hilo, sehemu gani ambayo unaona walikwenda mrama zaidi?
Sehemu walipokwenda mrama zaidi ni vitu walikuwa wanaongea bila evidence. Unajua ukitaka kuja Bwana Rashid, ukitaka kwenda sehemu kumsema mtu uwe na evidence.
Ushahidi.
Kama una ushahidi, unaenda una evidence, unaenda kuongea ongea ovyo ovyo, kitakukosti. Kwa sababu leo hii wanaenda kuulizwa vitu ambavyo walisema ambavyo havina ushahidi. Kusema oh, bosi alifatwa, sio akaambiwa atoe hela, akakataa, sio nini, sio ni kwa sababu washaitwa. Saa nyingine kama tulivyosema, unajua sisi ni watu ambao tulikataa yale mambo ya kumsema bosi. Mimi mwenyewe nishawahi kumsema bosi. Lakini mimi nikiwa namsema bosi, namsema tu kwamba bwana, kama haitaki timu afanyaje? Aiache. Sasa mtu anasema nampa Mo masaa 24. We nani bwana? Tajiri unaweza kumpa masaa 24?
Alipewa masaa 72.
Masaa 72 unaweza kumpa tajiri masaa 72 tajiri. Wao walikosea. Maisha haendi hivyo. Wewe sisi kama mashabiki tunataka tutoe maoni ujue. Alafu tukishatoa maoni viongozi wafanyaje? Wayafanyie kazi. Kwa mfano, mimi ni mtu wa kwanza. Hata mara siku niliongea hapa, mimi ni mtu wa kwanza kusema hivi, Mangungu analaumiwa tu. Lakini Mangungu ametolewa kama mbuzi wa kafara. Lakini Mangungu anafanyaje? Analaumiwa. Kuna watu wanatakiwa kulaumiwa pale kwenye klabu. Sio Mangungu. Kuna watu watakuwa walaumiwe. Nikasema kama kweli Mosi anaweka hela yake, kwa nini anaacha watu wanafanya uzembe? Mimi nikasema mbona sehemu moja kulaumiwa. Hii kama yeye anaweka hela yake, bosi anaweka hela yake, kwa nini asiweke watu wa kuifuatilia hela yake? Kwamba hela yake inaendaje? Kwa sababu mwisho wa siku wanaweka watu, afu mwisho wa siku watu wanatuvuruga. Sisi tunataka furaha, tunataka tushangilie, sisi tunataka furaha. Nikasema kama ni kitu kinashindikana, wasione aibu, watu waambie mashabiki, mbona kimleo watu waambie tuchangie hela ya nani, tulichangia hela ya fine, sisi tulichangia bila shida yoyote, na tukalipa tiketi, tukaambiwa hizo tiketi zitaenda kwenye fine, tulikataa. Hatukatai sisi, hatuwezi kukataa kwa sababu ni klabu yetu tunaipenda, ni ya mapenzi yetu. Kwa kama klabu imefeli kwa hela, imefeli kwa nini, watakuwa tuambie. Sisi tutasaidiana kufanya.
Sasa huo upande wa mashabiki kwamba umoja haupo, na tumeona mashabiki mnatofautiana mpaka wengine wanapigwa. Kama hivi juzi kulikuwa na taarifa kwamba hata kwenye dabi ya Kariakoo juzi Zanzibar, Dr. Mohamed kuna mtu alimpiga kibao tena. Kuna shabiki wa Simba alimkuta Dr. Mo anafanya interview akamzaba kibao kwamba anachukizwa sana na kile unachokifanya. Imefikia huko nyinyi wenyewe kwa wenyewe. Tukiacha hilo, Haji Manara wiki moja na nusu nadhani nyuma alizungumza hapa kwamba ndani ya Simba yupo mtu mwenye nyadhifa ambaye yeye ndiye ambaye anapigisha shoti kwenye timu yenu.
Aha, uliniambia tuliache lakini nitaliongezea kidogo afu ile niliyosema. Dr. Mo Ana matatizo sana yule jamaa. Sijui ni njaa, sijui ni nini. Unajua katika mtu ambaye simuelewi ni yule Dr. Mo.
Kwa nini?
Sijui ana shida gani. Leo anaweza akaongea hiki, kesho akaja akaongea kile. Yaani anaongea vitu unaweza kumsikiliza. Mimi unajua simsikilizaji tena. Nikiona interview ya Dr. Mo hivi mimi naipita. Simsikilizi kwa sababu anachoongea haeleweki. Leo ataongea hiki, kesho ataongea kile, kesho ataongea kile. Yaani Dr. Mo mimi mwenyewe ni mmoja hapa ambaye simsikilizi tena siku hizi. Kwa sababu hajajuaga anachoongea. Nilimsikiliza mara anasema mimi ndio mshabiki peke yangu nina gari, mimi ndio si wewe ndio mshabiki peke yako una gari. Nikisema wewe unaongea nini hivi ndio mambo aliyomleta hapa? Hii ndio mambo aliyomleta kuja kuongea. Unaambia ongelee mambo ya klabu, unaongelea maisha yako. Maisha yako sasa hatuhusu. Unaelewa bwana? Haujaulizwa unamiliki nini. Yeye ni uchawa unamzidi na njaa. Ule anafanya naye lakini ana njaa vibaya mno. Ule Dr. Mo ana njaa vibaya mno. Yaani ana njaa, ana njaa alafu ni uchawa. Uchawa ukizidi huwezi kuongelea mpira. Hata wachambuzi unaona wachambuzi hawa wakina Rafaeli, wakina Ansi Rafaeli, wakina nani huyu mnamuita sisi chama cha Mjerumani tena mnaita nani sijui. Mboki anaitwa Mbokile sio anaitwa nani huyu? Yule jamaa, ule wote wale.
Ambokile.
Ambokile, yule Ambokile. Kumwangalia yule Ambokile, kumwangalia yule Rafaeli, wale Ansi Rafaeli, wote wale kwa sababu ya njaa. Walipoenda kufuturu tu kule, basi biashara yao ikaisha. Akina mzee Saidi walipoenda kufuturu tu. Ile iftari sijui ilikuwa nini. Unajua kama leo nilikaa nikawaza ile iftari iliyoandaliwa na Yanga mwaka jana ilikuwa na nini? Kwa sababu watu wote walienda pale waligeuka akili. Sijui ilikuwa na madawa, sijui ilikuwa na vile, sijui wanasemaga watu wa Kiswahili, sijui ripota, sijui kitu gani sijui. Waliwekewa watu wale. Wamebadilika roho kabisa. Hani akikaa hawezi kuizungumzia Simba vizuri hata siku moja. Yeye siku zote anaongelea ovyo tu, anaongelea tofauti tu. Sasa hatuwezi kwenda hivyo kwa sababu ni njaa, njaa na uchawa. Kama huwezi. Alafu niwaambie mashabiki ma influence wa Simba, kama hawana kazi watafute kazi za kufanya. Unaona bwana, watu watafute kazi za kufanya, iwe ni extra tu kuizungumzia Simba kwa sababu unaipenda. Lakini watu wanafanya hii ni kazi. Sasa kufanya hii ni kazi ndio pale nitakapokutana na wewe ukinipa 50,000 elfu ngapi nakuja kukusifia tu kama una hizo sifa. Ndio napokuja hapo. Nilisema siku ile na narudi pia kusema mimi sina, mimi nilikuwa niko upande wa Mangungu siku zote kabla wala hawajaanza kusema Mangungu apepewe. Unajua nilikuwa nasema Mangungu anapepewa alinikera sana. Kwa sababu niliona hizi ni uchawa. Mimi nilikuwa nasema Mangungu tuambie, yani tupe Mangungu nini apepewe, tupe sababu. Dr. Mo kwanza angalie vizuri, watu wana hasira naye kweli kweli. Awe makini. Sio muda wote kusema hey, kidogo tu naenda polisi, naenda polisi, naenda sio wapi. Aache njaa. Dr. Mo aache njaa. Hilo tumemaliza la Dr. Mo, aache njaa. Wao mashabiki wenye msimamo wao, wenye matawi yao, mashabiki wanachama wenye msimamo. Lakini Dr. Mo na hao wenzake ambao wana kesi washaonekana kama machawa. Kwa hiyo hawana kitu wanachosikiliza sasa hivi, kutaka kuwasikiliza tu unajisikia ovyo. Unaona machawa anazungumza nini? Hana habari mpya. Kwa sababu ya uchawa, njaa imezidi. Haya, tunakuja hapo kwa upande wa swala la Manara. Najua Manara ni msema kweli. Na mimi ninampenda Manara kwa sababu ya hilo tu. Tangu akiwa Simba mpaka leo Manara sijawahi kumkataa. Kuna watu walisema tumuunfollow kipindi alipotoka Simba, mimi nikasema siwezi kumuunfollow Manara. Kwa sababu mimi huko mtaani washai kuniita hadi Manara mtaani kwangu. Kwa sababu mimi naongea, napenda anavyoongea Manara. Manara yuko amenyooka. Hapo sasa hivi ile la Manara limekufa. Wewe unaona kuna mtu alizungumzia? Ushaona kuna mtu alizungumzia tangu siku ile kwamba ni huyo mchawa, huyo nani, huyo mtu anayekata umeme, huyo anayefanya disconnect ni nani? Anayepigisha shoti ni nani? Mimi kwa sababu alisema ni kiongozi mkubwa. Sasa wewe nyinyi na nyinyi kama waandishi, kwa nini hamwendi kutafuta huyo kiongozi mkubwa ni nani? Aliyesema kwamba Simba anayehujumu Simba? Mimi namjua yule mtu. Nenda katafute, nakupa challenge mwenyewe katafute. Kuna mtu alikuwa anamsifia, kuna mtu alikuwa anasifia sana na Mwijaku kwamba katolewa ndio maana tunafungwa, katolewa ndio maana nini, lakini huyo mtu wakati akiwepo tulipigwa hizi 5. Huyo mtu ana mtu wa karibu kwa Mo, huyo ndo anampigisha shoti, wala sio Magoli. Na wengine ni wale wazee ambao washaisha muda wao, wanaendelea kung'ang'ana pale. Wale wazee wakae pembeni, timu iachiwe. Unaona juzi alipoichukua timu Magoli, na unajua timu sasa hivi iko mikononi mwa Magoli. Iko timu sasa hivi Magoli. Ndio maana unaona kila timu inapokuwepo unaona mkosa Magoli. Magoli ameamua kudili na timu. Na akiendelea kudili na timu vile tutafanya vizuri vibaya mno.
Kwa sababu ile timu yetu ya Simba inahitaji mtu wa kukaa nayo karibu tu vile. Yaani Simba inahitaji mtu wa kuifanyia follow up muda wote. Unajua hata mwenye kutuma kazi inabidi ufanyie follow up. Kwa hiyo ile Simba ikifuata mtu wa kuifuata taratibu hivi inakuwa wale watu wengine wale wakatiwe kabisa, wale wazee, si kuna wazee wazee wengine. Kweli wazee wana haki na timu yao, lakini wasikae karibu. Wakae pembeni kama wanataka. Kama ni posho, kama kuna namna wanapewaga posho wapewe, lakini sio kuingilia masuala ya timu. Kwa sababu wale ndio sisi tunapoteza, ndio wanatutoa sisi kwenye ramani ya soka. Kwa sababu sisi hapa Simba, bila Simba taifa hili linapotea kwenye ramani, linafutika kabisa. Bila Simba. Yaani bila Simba kuwepo hamna mpira Tanzania. Ndio nakwambia hivyo. Kama bila Simba kuwepo hamna mpira Tanzania. Kuna timu imeingia imecheza makundi miaka 4 sio 5 sasa hivi. Katika miaka yote iliyocheza imepata pointi 8 mara mbili. Mara mbili pointi 8. Mara hizi Haivuki hapo.
Mara mbili.
Haivuki hapo. Yaani haivuki. Ikifika hapo tu imetolewa. Ikifika hapo sababu haina uwezo wa kucheza. Ndio maana nakwambia bila Simba Tanzania hamna mpira. Si unanielewa? Kwa hiyo ningeshauri hata jamhuri, chama cha mpira, waziri wa michezo na wengine wote waiangalie Simba, kwa sababu Simba kama tunavyoangalia vivutio vyetu vya kiutalii, Mlima Kilimanjaro, si Ngorongoro, si na nini, Simba ndio kivutio cha Tanzania kwenye football. Simba, bila Simba hakuna kitu kinachoendelea hapa Tanzania. Simba ndio imemleta rais wa CAF wa FIFA hapa. Kuna timu nyingine ya kumleta hapa hata moja. Simba ndio inafanya kila kitu kisichowezekana kinawezekana kaka. Unajua kama hujachagua Simba ukiwa mdogo unakuwa umefeli sana. Simba ndio timu ya mpira. Hizi timu zingine zote unazoziona, kuna zingine za mpira ndogo ndogo hizi zipo. Lakini kwa mfano hao wanaojiita sio wapinzani wetu, sio wanajiita watani wetu, sio nani. Hao watani zetu hao. Sababu sio wanajiita ni watani zetu wenyewe, ni watani zetu. Hao ni watu, ni kikundi tu cha ni kikundi tu, yani kama mtu anamiliki kampuni yake ameamua aweke na mpira. Lakini ilikuwa lengo sio mpira wale. Ndio maana zamani unaona wana ngumi, wana nini vile, wana ngoma, labda ile kikundi cha ngoma. Sababu ndio kinapenda mipasho. Yanga wakitufunga supu, wewe mwenyewe unaona. Wakifanya hiki sherehe, wakifanya kile sherehe, ndio maisha yao. Ingia bure, fanya hiki, fanya kile, bure. Sisi ni watu sasa ndio kuna haya ma influencer ambao wanataka kama hao wanaosema, wanataka kutupeleka kama Yanga wanavyoishi kwa uchawa uchawa, kwa kumsifia sifia bosi ule upate vitu vya bure. Sisi hatutaki hivyo bwana. Sisi watu wa Simba tuendelee kutafuta riziki yetu hata kama ni kidogo kidogo, lakini tuichangie timu, kwa sababu ndio faida ya mshabiki, ndio hiyo. Faida ya mshabiki sio utake vitu vya bure. Faida ya mshabiki ununue tiketi, ununue jezi, ulipe kadi ya mwanachama, ulipe kadi ya mwanachama, ununue jezi, ununue vifaa vya Simba, uende uwanjani, ulipe tiketi, ukaisupport timu yako. Ndio mwanachama na mshabiki wa Simba unatakiwa ufanye hivyo. Lakini kama jezi ununui, unasubiria kununuliwa. Kwa sababu wapo watu hao, jezi anunui, anasubiria kununuliwa, uwanjani alipi kiingilio mpaka alipiwe. Yaani Simba ndio ina maisha, ndio hata viongozi ndio wanapofeli hapo. Mtu anaenda pale badala ya kuisaidia Simba, anataka sasa Simba ndio imsaidie. Umeelewa? Simba ndio imsaidie, badala isaidie Simba. Isaidie Simba. Mashabiki kazi yetu ni mchezaji wa 12, tusaidie Simba. Simba hao viongozi wataona labda tumefeli, labda anaamua kusupport. Ameamua, lakini usiweke ndio system ya maisha. Umeelewa? Ndio system ya maisha. Isiwe hivyo. Timu yetu inatakiwa mashabiki tuache uchale uchale na uchawa uchawa. Na hao watu wanaotuhujumu watuachie wakae pembeni, waache timu yetu ifanye vizuri. Wanatuhujumu ili wapate faida gani? Ile Simba sio ya kwao. Simba ile kila mtu aliikuta na ataiacha. Simba sio ya kufa leo wala kesho. Mimi nimeikuta, nitaiacha. Watakuja watoto wangu wataiacha na wataiacha. Sababu kuna timu zina miaka zimeanzishwa mwaka 1800 nao kwa Uingereza zipo mpaka leo zina karne, inaenda karne ya pili. Zipo. Kwa hata na hii itaendelea na karne na karne na karne. Kwa hiyo usiwe na roho mbaya kwa sababu umetolewa pale kwenye uongozi, hayupo pale juu. Acha watu wengine wafanye kazi. Kama ulivyokuwa wewe ukafanya kazi ulipofanya imefika sehemu, acha. Hata tunaona viongozi, hata marais wa nchi yetu anapokaa rais akifika mahali anafanyaje? Anastaafu, anapokea rais mwingine anafanyaje? Anatengeneza mikakati yake, anaendelea. Kwa wale na sisi waliofanya kazi kwetu wafike mahali wakae, waache wale waliochaguliwa wafanye kazi, hata akikupita kimafanikio ni vizuri. Kwani Mtu aliyekaa kwa mfano zamani hao watani zetu alikuwepo Manji, alifikisha hata makundi Yanga? Hakuifikisha. Lakini Yanga si wanamheshimu bado, ana heshima yake. Pamoja na kuifikisha kokote, lakini alichukua makombe hapa akafanya alipofanya yeye. Amekuja engineer amefanya alipo GSM amefanya alipofanya yeye. Hatatoka GSM naye atakuja mwingine. Anaweza akafanya zaidi au asifanye kabisa. Umeona? Kwa kila mtu atafanya simu. Kwa ukiona umetoka, toka, acha. Kuna mtu ambaye alikuwa pale kiongozi juu pale. Ametolewa kidogo, yuko pembeni, lakini yuko pale pale. Yuko pembeni. Utaenda kufanya mwenyewe uchunguzi. Ametolewa, alikuwa pale juu. Katolewa akaa pembeni kidogo. Yaani kasogezwa kakaa ubavuni. Akaa pembeni kwenye kiti cha mbele. Anakaa ubavuni hapo. Yule ndo anatuhujumu.
Ndani ya klabu ya Simba.
Ndio anatuhujumu ndani ya klabu ya Simba. Unaona?
Umemtaja unasema kuna mtu ambaye alikuwa anasifiwa sana na Mwijaku.
Huyo huyo.
Kodi hiyo.
Kodi hiyo.
Kwa hiyo watatusaidia kwa kwenye comment ni nani huyo?
Kodi hiyo. Wakafungua hiyo kodi wajue ni nani. Lakini kuna mtu alikuwa anasifiwa huyo ndio anatupigia simu. Sasa hivi yuko kimya. Kimya. Haongei. Lakini yule anatupisha shoti. Mwe mwenyewe hamjui. Ndio maana mwenyewe aliposema Manara siku ile akajiuliza Manara, unaona mpaka Manara aliposti ile.
Mo Dewji mwenyewe alichukua.
Nani Mo Dewji mwenyewe aliposti. Mo Dewji mwenyewe aliposti kwa sababu aliona hii kitu. Ni kweli. Kuna vile Simba tunapaswa kuwa pale.
Kwamba shida sio Mo.
Wachezaji wote wametolewa pale Simba, wote wametolewa wachezaji walikuwepo kipindi kile chote kwa sababu walikuwa washaingiziwa sumu. Ndio maana unaona wachezaji walikuwa wachezi, hawaelewi wanachocheza. Halafu timu yetu inafika mahali unamtegemea mchezaji kama Kibu. Hatuwezi kufika uko unamtegemea mchezaji kama Kibu. Unamtegemea mchezaji kama Kibu. Unamtegemea mchezaji kama wachezaji, unaona wachezaji wengi wametoka pale kwa sababu walikuwa washaingia kwenye mifumo ya hao watu. Na kuna mchezaji huyo mtu unayesema kuna mchezaji wake mmoja pale. Ana nyakati ngumu sana wa mchezaji wake. Yupo pale mchezaji wake.
Aliyemleta yeye.
Wewe elewa tu yupo mchezaji wake. Sio wewe unataka kurahisisha tu kodi.
Tuishie hapo.
Kuna mchezaji alimleta yeye, anapata nyakati ngumu.